Tena unaitwa jina la mwanangu Imelda, mtoto wa dada yangu, nafsi yangu inaumia.
Mm. Ndio. Ehe.
Nikaongea na yule binti, akaniambia, mama, hujui tu maisha ninayoishi, mama yangu nyumbani hana mtu, karibia mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nisipojiuza, ninafanya biashara ya chakula.
Mm.
Nikimaliza biashara ya chakula, nimeajiriwa kwa siku 3,000.
Mm. Mm.
Nikitoka hapo lazima nipate na kazi nyingine.
Mm.
3,000 hainitoshi kwa siku.
Mm.
Nimepanga chumba.
Mm.
Inauma, inauma. Ni watoto wetu wanawake, ni watoto wako.
Mm.
Unaweza ukaja kushangaa kawa ni ndugu yako pasipo kujua, lakini kumbe dunia imemmeza.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia natamani kuacha hili jambo, lakini nashindwa niacheje, maana maisha yamenizidi.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikamwambia yupo mwanaume Yesu anaweza kukubadilishia mfumo.
Yupo. Amen.
Utaajiriwa, hautalipa tena 3,000.
Amen.
Utaajiriwa, utalipa tena 5,000.
Amen.
Wala hutafanya kazi ya kujiuza.
Ndio.
Yesu anaweza jioni ya leo.
Amen.
Yesu anaweza jioni ya leo.
Amen.
Ndiye mnena kama nimemwona akibadilisha mfumo, akibadilisha historia, badilisha historia yako.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namtangaza Yesu,
Amina.
ninamsema Yesu wa Nazareti, ambaye
Amen. Mm.
yeye peke yake hayupo kabrini.
Ndio. Amen.
Yeye peke yake alitoka, alipofufuka na makaburi mengine.
Amen. Mm.
Yesu akiwa msalabani, jua liliona aibu kumwangalia, makaburi yakapiga sauti, yakafunuka.
Mm. Amen. Amen.
Waliokuwa wamelala kwenye yale makaburi wakatangazia uzima.
Yes. Amen.
Tangaza uzima kwenye afya yako.
Amen.
Jioni ya leo Bwana tangaza uzima kwenye ndoa yako. Jioni ya leo Yesu atangaza uzima kwenye ubinti wako, amani ya nyumba yako ikawa kubwa kupita kawaida.
Amen. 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 Amen.
Funika macho yako, funika macho yako, inamisha kichwa chako chini. Horia marabo sana ramosika marabo.
Yakashandara bakoroboboboshikilia mandarabo.
Wewe unayesema jioni ya leo nataka kukutana na Yesu, unaweza ukainua mkono wako juu.
Hallelujah. Mm.
Wewe ambao unasema mimi jioni ya leo nataka kukutana na Yesu, naomba inua mkono wako juu.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba wengine wote tuinamishe vichwa vyetu chini. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu
Bwana Yesu apewe sifa. Sogea karibu na mimi, sogea karibu na mimi.
aja
Jioni ya leo
nare
naendelea kuuliza, hata kama uko barabarani, hata kama uko mbali unanisikia, ninasema neno hili.
lida ya
Kama unakutana na Yesu jioni ya leo, umechoka na mizigo, umechoka na majini, umechoka, umechoka. Kuna dada mmoja akasema, wakati ninamwombea akaniambia, dada, wakati tunaomba alikuja pale nyumbani kwangu,
Yesu ke
nikamwambia umekuja kwangu na shida gani? Akaniambia shida yake, lakini huku ndani sauti kaniambia hiyo sio shida iliyomleta.
da.
Nikaongea naye, nikazungumza naye, nikazungumza naye. Baada ya kumnieleza shida yake, nikamwambia mimi hiyo shida kwa sasa siwezi kuifanya, ila naomba niombe na wewe, nitamsihi Mungu aniambie cha kufanya kwa ajili yako.
Amen.
Tukaendelea, akasema mimi natamani unitendee jambo hili na nitajisikia vizuri. Nikamwambia sasa tulia, akija Baba Grace nitamweleza, akikubali nitalifanya.
Amen.
Tulipoanza kuomba, Mungu akaniletea kaburi la zamani sana, limekuwa na ukungu wa kijani, halafu lilijengelewa limeanza kuvunjika vunjika.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi ninaomba hawa watu waondoke.
Mm.
Naona kaburi mbele yangu, sauti kaniambia huyo binti ndio yuko ndani ya hilo kaburi toka akiwa na miezi 5.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza kutafakari, hawa watu wamekuja toka saa 11, nimekaa nao mpaka saa 2, na wanakaa ni mbali, wanapanda magari.
Mm. Mm.
Nimwache. Sauti kaniambia sogea tu mguse. Nikamwambia kwa jina la Yesu. Niliposema kwa jina la Yesu, akasema mimi ni mzimu wa Songea, wewe ni nani unayetuambia hivyo?
Mm.
Nikamwambia mimi sio mimi Esther, ila Yesu anakwambia toka.
Mm.
Akaniambia ikiwa mama yake alitukabidhisha, wewe ni nani unayeweza kutuambia tutoke?
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa hii ligi tutaicheza wewe na Yesu, sio na mimi tena.
Mm. Amen.
Mimi ni Esther, ila Yesu anachukua nafasi.
Mm.
Nikamwambia Yesu, chukua nafasi, mimi nakaa pembeni, siwezi kucheza na ligi ya wangoni.
Amen. Mm.
Mungu alifanya kitu cha ajabu, mpaka huko nje watu wakabaki wanashangaa madirishani.
Amen. Mm.
Nashukuru Mungu amenipa kafensi kadogo dogo, wakajua labda nina msiba, kumbe hapana.
Mm. Mm.
Kumbe Mungu anakiingia, anabadilisha mambo.
Amen. Amen.
Binti anasema baada ya hapo akaniambia mimi kila nikitaka kwenda kulala na mume wangu damu zinamwagika.
Mm. Mm. Mm.
Yule baba kama ameshafukuza, lakini anampenda, amekaa huko, amekaa na mwanamke mwingine, leo inamwambia mrudie mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Akimrudia, wakienda tu nyumbani, binti damu inamwagika.
Mm.
Tulipomwomba Mungu mpaka ninapokuambia leo, yule binti yuko salama na ninatazamia kupata mjukuu.
Mm. Amen. Amen.
Anaweza. Kwa hiyo nina mnena ambaye nimemthibitisha.
Amina.
Binti yangu usiogope, Yesu yuko tayari kukutendea.
Amen. Amen.
Baba yangu usiogope. Jioni ya leo maamuzi uliyoamua ni maamuzi sahihi kwa Yesu. Wengine wote wanaweza wakakushangaa, lakini wewe unaishi muda wa bonus, una miaka zaidi ya 50, wakati sisi wenye miaka 39 huku tunajichanganya, tunamkataa Yesu. Wewe unamkimbilia Yesu. Yesu analo jambo la kufanya
Amen.
ya maisha, ataurejesha ujana.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema. Naam, twende tukaongoze sala ya toba.
Amina.
Mchungaji karibu. Naomba nimkaribishe mchungaji aweze kuongoza sala ya toba. Ramosa liandarababo.
Haleluya. Asante Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako sisi sote tumepona. Funga macho yako, wewe ulioko hapa mbele na wewe ulioko pale nyuma, funga macho yako, mkiri Yesu tena. Jinsi unavyoendelea kumkiri Yesu tena kwa upya, ndivyo unavyoendelea kuishwa tena. Wote tutarudia sala hii. Haleluya.
Amen.
Wote tuseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wote tuseme Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nina uovu, nina makosa,
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninao uovu,
Nina makosa, nina udhalimu, nina hatia,
nina udhalimu, nina hatia. Ndio maana nimekukimbilia jioni ya leo, nisiaibike.
ndio maana nimekukimbilia jioni ya leo, nisiaibike.
Ninakuomba
ninakuomba
unikumbuke, ninakuomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
unikumbuke, ninakuomba unifute jina langu.
Kitabu cha.